Kwa mamlaka niliyopewa na itifaki ya chuo ibara ya 3.211d, napenda na kwa uhalali huu ninakutunuku stashahada ya afya ya wanyama na uzalishaji. Tuishukuru serikali kwa sababu imeruhusu sekta binafsi kuweza kutoa sapoti katika kuandaa vijana wetu katika taaluma mbalimbali ambapo serikali peke yake kwa namna moja au nyingine isingeweza. Kwa hiyo iliruhusu sekta binafsi kuweza kuanzisha haya ambayo sasa vijana wamepata fursa ya kuweza kusomea hichi ambacho leo tunaendea kufanyia mahafali na wameweza kuhitimu. Kwa nafasi hii ninaomba tuipongeze sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo inafanyika na hatimaye amani ipo na haya tunafanya vizuri na kwa amani. Naomba tushangilie na makofi kwa vigelegele. Wanaohitimu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kutoa ajira, lakini haikidhi haja ya kuhakikisha kwamba wote wanaajiriwa serikalini. Tumesikia hapa kwenye hotuba kwamba chuo kimekuwa na uunganishi mzuri wa kuwatafutieni ajira ikiwa ni serikalini au kwenye sekta binafsi. Lakini mimi ni washauri, kwa kuwa mmesomea swala la afya ya wanyama na uzalishaji, jambo la kwanza ni kufikiria kujiajiri. Hapo vipi? Hapo vipi jamani? Hapo vipi jamani? Ninasema tufikirie kujiajiri. Swala zima ni mtaji. Halmashauri zote nchini Tanzania zinatoa mikopo ya vijana ikiwa ni pamoja na walemavu na akina mama. Mikopo hiyo haina riba. Sasa ni washauri vijana, mnapokuwa mmemaliza vyuo, mnapotaka kujiajiri, maanake mtahitaji mtaji. Kwa mahitaji hayo ya mitaji, basi mwanze na hilo nililolisema, kujiunda katika vikundi ili muweze kupata fursa ya hiyo mikopo ya kuwawezesha kujiajiri. Wanahitaji kwenda kuongeza elimu, mkaongeze elimu kadri ya vile mnavyotaka, angalau muweze kufika hatua fulani ya kuweza kuonekana sasa na mimi nimesoma ili niweze kutumikia hili taifa la Tanzania. Ninaamini mmefundishwa maadili yaliyo mema. Mnapokwenda kufanya kazi, kafanyeni kazi katika maadili yale ambayo mmefundishwa, ili tukidhi haja ya malengo ya chuo na malengo ya serikali. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kutoa ajira, lakini haikidhi haja ya kuhakikisha kwamba wote wanaajiriwa serikalini. Tumesikia hapa kwenye hotuba kwamba chuo kimekuwa na uunganishi mzuri wa kuwatafutieni ajira ikiwa ni serikalini au kwenye sekta binafsi. Lakini mimi ni washauri, kwa kuwa mmesomea swala la afya ya wanyama na uzalishaji, jambo la kwanza ni kufikiria kujiajiri. Hapo vipi? Hapo vipi jamani? Hapo vipi jamani? Ninasema tufikirie kujiajiri. Swala zima ni mtaji. Halmashauri zote nchini Tanzania zinatoa mikopo ya vijana ikiwa ni pamoja na walemavu na akina mama. Mikopo hiyo haina riba. Sasa ni washauri vijana, mnapokuwa mmemaliza vyuo, mnapotaka kujiajiri, maanake mtahitaji mtaji. Kwa mahitaji hayo ya mitaji, basi mwanze na hilo nililolisema, kujiunda katika vikundi ili muweze kupata fursa ya hiyo mikopo ya kuwawezesha kujiajiri. Na mimi nimesomea kozi ya mifugo kwa level ya diploma kama nyinyi. Kwa mgeni wenu rasmi leo ni mtu ambaye anafanana na nyie, ni mtu ambaye anafani kama nyie. Sasa niwape historia kidogo, msikate tamaa wanangu, msione mbele Ambalo linazuia kutokuona target au mafanikio yaliyoko mbele, unaanza kidogo kidogo na hatimaye utafika mahali ambapo pako vizuri. Kuna connection ambayo baadhi yenu wamepata fursa na wamekuwa wakipata fursa ya kwenda nje kwa ajili ya kuongeza ujuzi zaidi Israeli, Denmark, kwa muda nimeona hapa mwaka moja mpaka mwaka moja na nusu. Kule tunaenda kuongeza elimu, lakini tunaamini kabisa tunapokwenda kule kuongeza elimu, maana kule tukatengeneze mtaji. Tukienda kule Ulaya ni lazima tutumie muda vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ile elimu, lakini tufanye na kazi za ziada kujiongezea kipato. Tunaamini kabisa kwa mfumo huu unapoendelea, tunawawezesha hawa vijana wetu kuweza kupata mtaji wanapokuwa wamekwenda huko nje, ili wakirudi. Sasa tunapozungumzia dhana ya kujiajiri, manake tayari watakuwa wameanza kuwa na mtaji wa kuweza kujiajiri ili waweze kuanza kupata maisha yale waliokuwa wanatarajia. Mtakao kwenda huko Israeli, mtakao kwenda Denmark, mkajinyime, msiende kufanya starehe, mkajinyime mkiwa na target kwamba nikirudi Tanzania nitarudi kuanza kujiajiri